Ninawasalimu wapenzi watazamaji wa kituo cha Kenyan Media, hamjambo. Karibu ili niweze kuwachanganulia na kuwafafanulia, niwaelezee yale ambayo yametendeka kwa lugha nyepesi ya Kiswahili. Raila Odinga, kinara wa muungano wa Azimio, aliweza kupoteza kiti cha African Union. Ndio. The next step for Raila Odinga is to come back to Kenya, to liberate Kenya. But you know what? William Ruto ataenda kufanya kila kitu. William Ruto ataenda kufuata maagizo. William Ruto ataenda kubadilisha uongozi wa serikali yake ili mradi kuendelea kumvutia Raila Odinga. Mbona ninazungumza hivyo wapenzi watazamaji? William Ruto knows better who is Raila Odinga. William Ruto anamjua vizuri kabisa Raila Odinga ni mtu wa aina gani. Vile vile Raila Odinga anamjua vizuri William Ruto ni mtu wa aina gani. So hawa viongozi wote wamekwisha somana, wamejua ama wamejuana. Raila anajua weakness point yake William Ruto na William Ruto anajua weakness point yake Raila Odinga. Raila anajua weakness point yake William Ruto ni maandamano, na William Ruto anajua weakness point yake Raila Odinga ni pesa. So William Ruto atafanya kila juhudi ili kuhakikisha kwamba anamvutia Raila Odinga ndani ya serikali. Kuanzia sasa hivi kwenda mbele, tutaona mabadiliko ndani ya serikali ili mradi kumfurahisha Raila Odinga. Kwa sababu ladies and gentlemen, William Ruto amepoteza uungwaji mkono kutoka eneo la Mlima Kenya, hana pa kukimbilia. Hivyo basi anahitaji msaada wake Raila Odinga. Alikuwa nafikiri kwamba Raila Odinga akielekea AU atapata uungwaji. Kwa hivyo basi sasa hivi Raila ameweza kusalia hapa nchini. Wafuasi wa Raila Odinga wameweza kumwambia baba, rudi nchini, kohoa kidogo tukufuate. Kwa hivyo Rais William Ruto atafuata kila kitu ambacho Raila Odinga atamwambia, ndiposa Raila aendelee kubaki ndani ya serikali, amsaidie katika uchaguzi ujao. Maybe wataenda kufanya a coalition. Ninajaribu kuzungumza nini wapenzi watazamaji? Moses Kuria aliyekuwa waziri wa biashara pamoja na aliyekuwa waziri wa utumishi wa umma katika taifa letu la Kenya ameweza kutoa taarifa ambazo zimewashangaza wananchi. Moses Kuria katika misemo ambayo ameweza kuitumia kwenye chapisho lake upande wa X, hapo zamani ilikuwa inaitwa Twitter, ameweza kufichua wazi kwamba ndani ya bunge la kitaifa William Ruto ameweza kuachilia bunge la kitaifa kuelekea kwake Raila Odinga, ili mradi kuweza kumvutia Raila Odinga, kuendelea kumcontain Raila Odinga asije akaanza maandamano. Unajua Moses Kuria ni mtu ambaye anafanya kazi State House. Moses Kuria ni advisor wake Rais Ruto, na kuna maneno mengi ambayo Moses Kuria huwa anayazungumza, wananchi wanafikiri kwamba ni ukora. Kitu ambacho Moses Kuria anakizungumza kimekwisha fanyiwa uchunguzi, na hivyo basi aliweza kusikia maneno haya yakisemwa mahali. Inazungumza nini? Jinsi ambavyo unaona hapo, Moses Kuria akaweza kuchapisha hivi kama masaa 4 ambayo yameweza kupita, Na chapisho hili limeweza kuangaliwa na watu 213,000, 213,000. Aliweza kusema hivi, alikuja akaweka picha ya Junet Mohamed pamoja na picha yake Millie Mabona Odhiambo. Akaweza kuandika kwamba comet the hour, comet the man and comet the woman. Unajua alikuwa anamaanisha nini? Kwa wale watu ambao tunachanganua siasa, kwa wale watu ambao tumeweza kusoma siasa za taifa la Kenya, na kama unafuata wimbi la taifa la Kenya, unahisi ni kitu gani ambacho Moses Kuria alikuwa anaashiria hapa? Wacha niweze kukuelezea kidogo. Juzi, wiki moja ambayo imeweza kupita, tuliweza kuona mapingamizi ndani ya bunge la kitaifa kati ya mrengo wa Azimio pamoja na Kenya Kwanza. Mahala ambapo Kenya Kwanza hapo nyuma walikuwa ni ama Kenya Kwanza ndio viongozi wa walio wengi katika bunge. Lakini sasa mahakama juzi iliweza kutangaza kwamba Azimio ndio wako na wabunge wengi katika bunge la kitaifa. Ila Moses Wetangula akaweza kuja akatoa uamuzi kwamba mrengo wa Kenya Kwanza ndio kuna wabunge 100, ndio kuna wabunge wengi 165, huku Azimio wakiwa na 154. Kitu hicho hakikuweza kufurahisha Azimio, wakasema kwamba ngoja wamalizane na kura za African Union mahala ambapo baba anagombea. What do you think is waiting for President Ruto now that Raila Odinga has failed to secure the African Union? They are going to demonstrate. Now, Moses Kuria anataka kutufichulia wazi kwamba ndani ya jikoni ya State House, ndani ya mrengo kati ya Rais Ruto na Raila Odinga wamekwisha elewana kwamba Azimio waweze kuchukua katika bunge la kitaifa mrengo wa walio wengi, kumaanisha mtu ambaye anaitwa Kimani Ichung'wah pamoja na mtu ambaye anaitwa Sylvanus Osoro wataenda kuondolewa katika nyadhifa zao, na nyadhifa za Kimani Ichung'wah naye Sylvanus Osoro zitachukuliwa na Junet Mohamed kama kiongozi wa walio wengi katika bunge la kitaifa. Number 2, Millie Odhiambo atachukua cheo cha chief whip chake mtu ambaye anaitwa Sylvanus Osoro. And this is what Moses Kuria was exposing to Kenyans. And this is politics, because William Ruto will have to do anything so as to contain Raila Odinga in government. Because if he releases Raila Odinga to start campaigns, to start protest, it's like launching a nuclear bomb. And if Junet Mohamed and the so Millie Odhiambo takes over as the majority in parliament, trust me, they gonna bring an impeachment motion against Moses Wetangula. Kwa sababu Moses Wetangula juzi aliweza kuamua kwamba Kenya Kwanza ndio wako na wengi, kumaanisha Azimio hawatampenda ama mrengo wa Raila Odinga hawatampenda Moses Wetangula, watataka kumwadhibu. Kwa hivyo basi wataleta impeachment motion, kwa sababu kipindi hicho wao ndio watakuwa walio wengi katika bunge la kitaifa. Na hivyo ndivyo William Ruto ameweza kusurrender parliament kuelekea kwake Raila Odinga, ndiposa Raila Odinga asije akatoka kwenye box ya William Ruto aende kupiga kampeni ama maybe aende kumuunga mgombea mwingine yoyote mwenye yuko na nia ya kugombea kiti cha urais mwaka 2027. Nimeweza kuona ndugu zetu kutoka Kisii wakimsihi Raila Odinga aweze kujitokeza na kumuunga mkono Fred Matiang'i. So William Ruto na yeye anamtaka Raila Odinga vizuri kabisa. Kwa hivyo lazima atakifanya kile ambacho Raila atakuwa anahitaji. Sijui wazo lako ni lipi mpenzi mtazamaji? Ila sasa Raila Odinga akishikilia parliament hivi, kulingana na jinsi ambavyo Moses Kuria ameweza kuchapisha, hata impeachment ya William Ruto itakuwa ni rahisi sana. See you in the next video. Sijui maoni yako ni yepi. Asanteni sana.